Mama alirudi tena? Mama hajarudi tena? Hajarudi tena mama.
Eh.
Hajarudi tena. Unasema tulivyoomba uliona wamekufa watu wangapi?
Sita.
Walikufa watu 6.
Eh.
Mama akienda kwenye nyumba ya watu waliokoka, huwaga anaona kitu gani?
Anaona moto.
Akienda kwenye nyumba ya watu waliokoka anaona moto.
Eh.
Huyu binti alikuwa anaishi na mamake wa kambo. Nataka niwafundishe kitu kidogo, dakika 5. Mamake wa kambo alikuwa anamfanyisha uchawi huyu binti. Huyu binti sio mchawi, mamake wa kambo. Wazazi, angalieni watoto wenu wanapoenda kukaa. Angalieni watoto wenu. Tulipoomba, nadhani mnakumbuka mara kwanza tulipoomba, huyu binti anasema baada ya maombi mamake akasema kwenye lile kundi lao wachawi 6 wamekufa baada ya maombi. Jipigeni makofi. Lakini kikubwa anachosema, mama yake alikuwa akienda kuroga kwenye nyumba ya watu waliookoka, anakutana na moto, si ndio? Anakutana na moto. Kwa hiyo ukiona nyumba yako inasumbuliwa na wachawi, ujue uombe. Ujue nini? Uombe. Ukiomba nyumba yako inageuzwa kuwa moto. Amen. Mamako aliangusha gari, aliangusha basi.
Eh.
Aliwahi kuliangusha basi.
Eh.
Wakafa watu wangapi?
Hapo ndo sijui watu waliokufa.
Ulisema nusu ya basi walikufa.
Eh.
Lile basi lilikuwa linatoka wapi linaenda wapi?
Nikopo natoka Kigoma na kuja huku mkoani.
Linatoka Kigoma linakuja Dar. Ilikuwa mwaka gani?
Hapo ndo sijui.
Amesahau mwaka. Ila kuna kipindi kuna basi moja sitaki kulisema, inaitwa Saratoga. Ilipata ajali, walikufa watu wengi. Huyu binti alishuhudia ile ajali. Mama yake aliangusha lile gari. Ukiona ninaombea watoto, ujue kuna kitu katika ulimwengu wa roho anacho watoto. Mtoto ukimfundisha maombi anakuwa ni mtoto ambaye ana moto wa Mungu. Ukimfundisha uchawi anakuwa moto mkali. Kwa hiyo ni uamuzi wako mzazi, unamlea mtoto katika mazingira gani? Unamlea mtoto kwa kutomleta kanisani au unamlea mtoto kwa ajili ya kumfundisha maombi? Ukimfundisha maombi, huyu mtoto hakufundishwa maombi, alifundishwa uchawi. Aliona basi linaangushwa na mama yake. Nusu ya basi, basi moja linabeba abiria 65. Alafu kuna abiria wamesimama, nusu ya basi walikufa. Amen. Sitaki aongee sana, ila kikubwa mama yako aliwahi kukufuata hapa, si ndio?
Eh.
Akaishia getini. Kwa nini hakuingia ndani?
Hawezi kuingia kwa sababu hapa ni kwenye nyumba ya Mungu. Aliishia pale nje,